Shetani wanatoa, Freemason wanatoa, na kwa Mungu pia. Ila tukija kwa Mungu, ndiyo maana unakuta Pentekoste uchumi wetu unatembea kama danadana, kidogo kidogo. Tunataka Mungu. Mungu alichoniambia tu, wewe katume watende. Mimi nimetumwa tu kuambia Bwana naagiza mkatende. Hiyo ni movement order kutoka mbinguni. Unataka utatenda, utaki utatenda, ikiwa tu unataka kwenda kuurithi ufalme. Ni mafundisho machungu kwa sababu walokole tumepigwa upofu na shetani. Tukitoa tunatoa masazo, tukitoa tunatoa damu ya nguruwe kwa mbele za Bwana, alafu na Bwana anaitaangalia anashindwa kututakabari. Wangapi wametarajia Januari huu mwaka uwe kwake mwaka wa kibabe? Anataka sio tupate shule ya vyumba viwili, tunataka nyumba fulu. Aseme na master, aseme na mgesa, mimi na maono ya gorofa.
Yes.
Inawezekana kwa Bwana. Hatutaki kizazi ambacho kinamkiri Kristo cha nyakati za mwisho kinachokiri vitu vinyonge. Uchumi sio wa mataifa. Bwana anasema na hivyo ndio na mataifa vitakuwa vyenu.
Amen.
Kwa hiyo leo tunapewa funguo, na sio funguo za kule kwa wenzetu za kupewa keki, kupewa mafuta ya kenge, halafu unapata upako. Hakuna. Hapa ni neno la Bwana, nyundo nyundo, moto moto, aliye moto analamba umaskini, tunakuwa matajiri. Chapia Bwana Yesu makofi. Tulivyokuwa huko duniani, mimi nimesema ni muhee, nilikuwa siwezi kuja Dar es Salaam bila bibi aseme tuzunguke nyuma ya nyumba atoe sadaka kwa ajili ya miungu. Ananitambulisha kwa kina babu, anasafiri kesho, anaenda Dar es Salaam, anafanya nini? Mwisho wa mwaka lazima tuende tukafanye makaburi huko, tutoe na mbuzi, tutoe na kondoo. Tunaona kama ndio nini ulinzi ya kwamba nimejiunganisha wale babu zangu waliokuwa hawanijui waanze kutembea na mimi, niwe na mafanikio, niwe na chochote. Tukienda kwa waganga, hakuna mganga anasema matembele, anataka vitu vizuri, na Yesu anavitaka vitu vizuri. Sisi tunatoaje mbele za Bwana? Hii oda inamuhusu mtu na Mungu, sio watu na Mungu, sio kanisa la FPCT na Mungu. Kanisa la mtu mmoja na Mungu. Aingie rohoni ajitafakari. Naongea na watu makambale yaliyokomaa ambayo yametarajiwa na Bwana kwenda kuvua dagaa yalete nyumbani kwa Bwana, yakafundisha jinsi utajiri unavyopatikana kwa Bwana.
Amen.
Itoshe tu, sio kwamba kula keki ndio unapata upako. Upako ndani ya uchafu.